Sikia tu kilari yako ile saa mwanamke anakuhug, anakupatia nini yambi.
Yambi kila kitu.
Anakuangukia mukilari, anasikia tu ile harufu ya bien papa. Hey.
Papa, sikoyo yo yebi aza na mwa robe de nuit moko boye te. Suna nakupendaka kuka ngo mwa hivi anapenda vala. Sanke ye kuyua, unakamata una parfume tu emo. Au unakamata te d'oreiller
Unabeba ile parfum yenyewe unajipakalaka bibi yako anapendaka, unaenda parfume mu robe de nuit ya bibi yako.
ya mu robe de nuit.
Gisi ya kutraumatize mwanamke part 2.
Gisi ya kutraumatize mwanamke part 2 sasa.
Tunaendelea. Ukimkamata kunyanshi njo itafanya nini?
Tunamusapoti, inasapoti, inasakusapoti weye ku mouvement na sapoti nawe magoti yako, kisha inasapoti juu usiende deep, juu kisa unaenda deep.
Inasaidia nini? Ah, Mama Chloe, kama unamkamata kunyashi sinjo nakosa unamsogeza tena ndani.
Oh, da Marshal. Unataka kuniambia kama hapana, kuko sana hivi nianze kufundisha pako gisi unaweza ikala yulu, unaanzia
Oh, una kuikala yulu wala uko chini?
unaikala yulu sinjo kwenye naluma sana.
Ah, okay. Miro nasema uko chini njo anze kumkamata hivi.
Ah, ile ya si mwanamke wanasema inalumaluma sama kika njo vyo banitumia bakikala njo inabaluma inamuluma sana kwa kuikalia micro ndo inamuluma.
Yeah. Ah, yeah. Position ya kuikala eh? Yeah.
Sasa inakuwa kama komkwa jua hiyo trompe yake unasikia,
Manake wewe ukikala yulu njo ukianza kumkamata kunyashi njo wewe unakuwa na ile control ya kusema how long.
unamsupport
Manake unamwingiza
how long ya unaweza unaanzia tu kukichwa yeye kisa taingia kuliko ikale tu mwanamke ikale tu boom, ile ya kuikala yote inakuumiza.
unakuwa na control ya kisa ataingia. Yeah. Yeah.
Okay. Inakuumiza kama inakuumiza, anzia mwanzo
Lakini kuku ingine yenyewe sinjo ile yenyewe unase oh, ile ya kukamata ya ile ya kusema ya kuikala tu mbum haiko mzuri, lakini kama unakosa unamlaria kidogo kisha unaiacha kuongeza
inaumia, unaanzia mwanzo. Ehe. Takia kuonesha hapa sai me
unakosa unamlaria kisha yo ikuwe natoka kule kumgongo inaingia inajitokea inaingia na wewe ushamlaria kukilari nao
na hapo anaweza kusapoti na nyashi kisha njo anafaa mouvement.
iye njo anakuwa na kukamata.
Anaweza kukamata nyashi kisha anafaa mouvement.
Ah, okay. Na we saa zingine unamkamata nyashi,
Unamkamata nyashi naye analala kukitanda.
sasa utaikontrolea ye kama ye njo iko na kukamata.
Yeye akikukamata na contrôle juu njo anafanya mouvement kutokea chini, anapandisha yule, anakamata, anakunisha.
Ah, okay.
Donc yeye njo alikosa na contrôle ya mouvement pale, wewe uko tu stable, haubouge.
Yeah. Yeah.
Unaona, yeye sasa anafanya kama ni ile mbio mbio. Me mwanamke sasa kama unataka una nani njo unaanzia yulu pole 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 mpaka kwenye unasikia kama hapa sawa, siwezi kupitia hapo. Wewe unanyongea tu pale ku niveau yako yenyewe unapaswa unajisikia.
Yenyewe nakumbuka Mama Chloe. Uko unaongea wanamke wagonde wanene.
Bote kwa ngoja nikwambie kitu kingine.
Njo natoka pale migulu natetemeka.
Ile ya kuikalia micro, aha, ile ya kuikalia micro ni magoti na souplesse yako.
Yeah.
Njo mimi nakwambia yoga ni ya mzuri.
Sinjo, yeah. Yeah.
Ni magoti na souplesse yako. Mbo. Sasa ule mwanamke mwenyewe kama hapa mi magoti vile mimi nanilumaga. Pako ingine position.
Unatoka pale migulu natetemeka.
Sasa pako ingine position unaweza fanya na mwanaume, donc mwanamke wewe inakupatia support.
Position gani?
Analala kukitanda. Unaona, analala kukitanda. Si hapa ni kibambazi. Si analala hapa. Yeye analala hapa.
Yeah.
Anatia miguu chini.
Uh-huh.
Eh?
Uh-huh.
Sana kukitanda miguu iko chini.
Yeah.
Wewe unaikala na wewe unatia miguu chini.
Unamwikalia.
Ehe. Ni kama tu mnaikala mukiti.
Unaweka miguu chini. Ah, yeah.
Unamwikalia.
Maanake unaangalia sasa kukibumbashi au mnamwangalia.
So ikikuwa pembeni unaangalia kukibimbazi.
Yeah, kisha wewe ndio unaanza kumunyongea hivyo.
Ehe, voilà.
Ah, okay.
Hiyo sasa inakusupport kumigulu.
Ndio na ile ah, ile ni much better.
Much better.
Pana vile vingine watoka hapo migulu tona sawa.
Unaona?
Bali kuingiza barafu.
Ile nayo ni much better.
Apre pale upende keta kuendelesha. Juu migulu iko natetemeka.
Yeah. Probleme sasa ni juu ike.
Lakini ni hiyo ni asili yenye tuko banene pengine.
Hata mwenye anagonda, hata mwana anagonda, si ni plaisir tafauti.
Pengine bagonde. Ah.
Sasa ile inapatia mwana plaisir plus que Juu déjà uko na contrôle sasa, kenye unabakia uko confortable, kenye unabakia tu ni donc ni partie yako tu ya kisusu. Ile kwanza njo bien, unaweza taka kumnyongela tu, unanyonga fali, unakata loketo.
Ile unasema ile ni it's okay.
Unakata loketo vraiment.
Yeah. Ile unasema it's okay.
Ni bien. Uko na barafiki yako, najua bwana mapenda boys night, sijui nini, mwende mu barafiki mufanye nini. Ça prend que 9 secondes, vinakamata 9 secondes kutumia mtu mwenye unapenda kumpriorité, 9 secondes seulement kumutumia message. Tu t'imagines 9 secondes, 9 secondes inaweza kasauver mariage yako. 9 secondes inaweza kupatia mapenzi mu nyumba.
Na ile 9 seconde mtu aseme nini mu hiyo Message?
Juste que Ni message. Ni message tunamwambia, "Oh chéri."
Ya kuandika ama kusema?
Kuandika Audio. Gisi juu pako ma WhatsApp hivi, ma audio zinatumika fasi yote. Unaandika tu, uko ulitoka tu nje, unaona, juu déjà mwanamke yeye anajua kama ah, yakitoka na marafiki yake anikumbukage hata. Mais sasa napata message yako, unamwambia how beautiful, gisi ni mzuri, gisi unamutaka leo busiku. En tout cas, mi nikirentre, j'ai envie de toi, j'ai envie de sentir ton parfum. Ne dors pas. Unamwambia, "S'il te plaît, ne dors pas, attends-moi, j'arrive bientôt." Unaona, ile tu message kuona tuke bwana renda me iko naniwaza.
Yeah. Iko na barafiki yake, iko naniwaza.
Iko Naniwaza.
Bana wale wanenda wanaendela lote.
Eh, wanaenda lote. Unaona, ah, sasa kama nanga nenda lote. Unaona, anaenda tu pembeni, anakuita mu video, "Ça va, uko bien? Just miss you." Na ulimwona ya même pas une heure, unamwambia, "I miss you." Cette message, le femme aime bien ça. Donc unamwonyesha ke tu es là. Kitu kingine sasa, une autre nani sona sa banamuke sie tunapendaga, normalement tunapenda odeur ya mzuri ya mwanaume, donc vos parfums.
Parfum na madéodorant.
Vos parfums. Sasa mama Chloe, parfum yangu bwana, mwanamke ataenda kufanya nini? Hey!
Kusikia tu kilari yako ile saa mwanamke anakuhug, anakupatia nini, yambi.
Yambi, kila kitu.
Anakuangukia mukilari, anasikia tu ile harufu ya bien, papa. Hey.
Papa, sikoyo yo yebi aza na mwa robe de nuit moko boye te, suna nakupendaka kuka ngo mwa hivi anapenda vala sanke ye kuyua, unakamata una parfume tu emu au unakamata thé d'oreiller.
Unabeba ile Parfum yenyewe unajipakalaka, bibi yako anapendaka, unaenda parfume mu robe de nuit ya bibi yako.
mu robe de nuit. Ou bien unakamata suna mate d'oreiller zake yake, unakamata una parfume hapa, una parfume nyuma, mbele na nyuma Ya.
Maoreiller. Ah, okay.
Hii yetu tunatia kichwa juu mwanamke sie tunapenda geuza, tunafanyaga hivi, tunageuza. Donc usitie kutia hapa aseme oh, atageuza.
Asa Tajua. Weka fazi yote mbili.
Hapa na hapa. Sa naenda kulala.
Eh, kaharufu ka bwanangu.
Harufu ya bwanangu.
Oh my God, sangapi hautapata happy ending?
Happy ending, kuna happy ending hapo nafaa nini? Déjà mwanamke iko nawe mwakili.
Kona viwafanzia mabunyumba zitakuwa zinadumu.
Unawafanyizia. Dirty message hii ni yako sasa, we nisha kufundisha mamingi.
Maklo, dirty message.
Kitu gani unasikia mwanaume akikuandikia vraiment?
Ile kusema bwanako anakutumia tu message from nowhere, anakwambia mi napendaga maziwa yako, you know? Maparties intime ya kumwili yako, Unashtukaga.
Kumwili yako. Eh, unashtuka.
Unashtuka, unase kumbe bwanangu anakuwa anatire attention ku maparties ya mwili yangu.
Voilà.
Unaona? Wala nakwambia njo vile unani mwanamke tunapenda ku training, kutafuta kupunguza poids. Unaona, anakwambia, "Fanya vyote lakini uniachie matako." Unasikia message tena, wewe ushakwenda ku gym, anakutumia hiyo message.
Unaona sasa.
Deja unaweza kwenda murikalashi ya kugymnastique, unaanza ngara ngape naza na lisoko. Lisoko na ngai mobali na ngai napendaka. Unaanza kujangalia ozodenda.
Unajua bwana Unajua bana anaweza, mi bwanangu ananiambia sema, "Ah, ukuwa mzuri sana," mpaka mi pekee damasi nikaingia mke, Nakuwa kiana vinakuboost, naona ile sasa, ah, niko wa kiana, niko wa vrai.
Unaanza kujibaye, unaona vitu shakwa ba mama, unaanza kujibaye, unasema, "Ah, I'm not in the game again." Lakini kama unapata bwanako wa kukuambia mamesaji kama vile, unaenda kata mkio, unaanza angalia macho yako, unaanza angalia sura yako, unasema, ah, Haya, maana unaweza kufocus kupodoa ile fazi kwanza.
Bon. Banaume mkituma dirty message, nata banamuke ukituma dirty message, make sure you apply it. Donc unapasha kujue kama uvifanye.
Uvifanye, Yeah, hapana tu kuviandika na vishia hapo hapo, yeah.
Hapana tu kuviandika, c'est fini par là. So namtumia dirty message. Hii ni exemple, namtumia message. Uko kukazi, uko wapi, unataka kurentrer dans une heure, 2 heures. Unaambia: "Ma chérie, est-ce que les enfants, unajua masanya wanalala, watoto bakwe waishalala, moi j'ai envie, nasikia leo usiku nataka nikufanyie massage mwili wote." Kisha unamuuliza: "Tu sais où ntajiconcentre?" Aha. Kisha atakuuliza
Manake bwana akutumie message, akisha akwambia ya kwamba leo nitakufanyia massage kumwili, Mais mi nataka uniambie wapi.
kutumia message, Mwili wote. Unajua ni wapi nitajiconcentre?
Unajua kwenye nitajiconcentre leo.
Ehe. Kisha bibi satakujibia Wapi?
Mama, Wapi? Wapi, chérie?
Kisha namwambia pale kwenye unapendaga panakulilishaga au yapayua, si mwanamke ataendea kisha unamwambia katikati ya migulu yako. Hapo déjà mwanaume anajua, mwanamke atajua ni wapi. Mbolezom sa yenye
Ah, mama Chloe, piga break kwanza. Akisema katikati ya mikulu yako, mtu mwingine anaenda kupiga massage, unaanza kuwaza sasa tapiga massage tu mnani mu makwisi sili il faut Kuspécifier kwenye atenda kufanya massage.
Bon, c'est ça. Massage Spécialement.
Eh?
Unawambia spécialement tajiconcentre ku vagin na clitoris. Sasa saa yenye unafika bwana, je vais vous dire une chose. Hapana mwandike vitu msikie kuviappliquer. Unanunua massage, sio mafuta ya kupigia chakula, panakuwa mapharmacie, Mamassage, mafuta ya Massage.
Kwa massage ya nani? Mapharmacie.
Unamfanyia massage, unamfanyia massage. Najua que me nawe mwili wako utapata moto, mais évite que wanze mambo ya kuingia ingia. No, patia vraiment mwanamke wako temps. Donc uone aoni kama unajiconcentre na mwili wako, et puis usiangalie kitumbo, usiangalie ni no, ubiache hivyo vitu. Donc uangali mumacho yako.
Mwenye anakupenda angaliake vile vyote.
Donc ujiconcentre na mwili wake. Mbo ukifika pale sasa, tu vois, unajua côté sensible yake. Unajua naweza kuwa ni fasi mi sipayu, we njo ndapayu. Unapa focus kidogo.
Lakini mama Chloe, clitoris haikwagi nani Côté sensible ya banamuke wote?
Ouais. Nini? Oui, mais pako zingine kote mi saa zingine sama mi juu nitie mumodo, naweza saa zingine kunikisi sijui wapi migulu, kunigusa tu kumigulu, maybe mwingine anapenda shingo, mwingine anapenda maziba. Pako mwanamke mwenye hata kuna sentiment. Kumaziba kuna sentiment. Non, donc il faut faire attention. Donc il faut kujua mwanamke. Ndio maana nasema mwanamke faut te na mwe mnapasha kusema kile kinafanya mnasikia vraiment inakuingia mu. Donc mtu akikugusa pale, Moto.
Unapita unashutuka, una freeze.
Voilà. So mwanaume jiconcentre na hiyo fasi. Jiconcentre na so na mafuta kama utatia mingi, je sais pas, utie tu mafuta juu normalement ile mafuta ya massage c'est ni juu ya hiyo nani.
Sukula mikono mzuri, mikono ikwe ya teketeke, hapana mikono ngufungufu.
Kingine kama uko mécanicien, Ule buchafu wote butoshi nawe vraiment uende kama bakufanyie manicure.
Watu wengine wakatala massage njuu bwana mikono mko manzaka.
Muko manzaka.
Mko bizaka.
Unaona unanaua nani?
Kwa sasa anza kufanya hata vile bizaka kona bilobeka in good time binakuwa bishalegea.
Bon. De toutes les façons, concentre sasa na hiyo partie, ujiconcentre na hiyo partie sana, uikamatie muda, umufanyie vraiment totalement caresse na massage hapo. Kisha umwambie geuka, alalie tumbo. Donc
Tena ile massage ile mtu uko na kufa massage ya kumakwisi, kwanza kumigulu, kumakwisi iko na panda pakusia akamate partie privée na massage.
Ah, ushawaka Moto.
Mungu Baba. Hey!
Sasa mwa diko namfanyia massage ndio kisi biko bina panda.
Inapanda, inapanda. Kisha ikifika sasa unamwambia,
Juu wanaulizaka yeye, comment je peux faire les massages sur ma femme?
Enjoy massage sasa, tozoyebisa bino.
Yango tozoyebisa bino.
Sikoyo utamwambia baluka, unasikia anageuka, analalia tumbo.
Maki anaisha kumfa massage mbele, akisha anageuka.
Mbele, kisha anageuka. So unafaa massage mumugongo, unamfanyia massage hapo sasa, nazania kama sentiments zinaisha, unaingia mgongo. Kisha sasa unafaa nini? Unamwambia ainue kisusu, ainue kisusu hivi.
Afasa Anakipandisha hivi.
Hivi. Kisha sasa unafanya massage, unaanzia kule unapandisha yulu.
Na ile massage, mama Chloe. Tika toloba.
Massage wana bokobota kombo na ngai ezala wana.
Unajua mtu kama anafanya massage leo unasema vile unageuka, otie kisusu boye. Et puis eko na kumassage surtout kule kumatako, eh? Eko na azokotisa pe misapi.
Ehe, omoni.
Unasikia?
Azokotisa pe misapi.
Anamaliza mikono, kuingiza ile mamikono, et puis anamalizia na micro.
Akotisi pe Micro pe ekoti.
Unaona gisi massage inakuwaka, tunashinda tu unasema massage ampende sikia.
Unaona, vitu viko vinaenda. Ampende sikia, unasiki njo hii njo sasa dirty message yenye nafata na massage, unaona benye unamfanyia hivyo
Hata wajua yake important ya massage, eh?
Abayogi, abayogi, unaona kufinyafinya mshingo Njo vile wende kulala.
Ah, mtu teko na kubambabamba sijui aye una focus ku wrong place, wrong time. Wrong time, wrong place. Focus on the focus. Ile massage garantie, ukimfanzia bibi yako massage ya vile autarudiaka tena hapa kutuliza seo bibi yangu ni wakukauka akwaki na mai. No, banamuke bote banakwaga na mai.
Bote.
Inadépendre ulimwingia saa shakusirika waleko na mawazo wala ni nini.
Bote.
Haiko kitu ase ni kya kila siku me sometime ni ile ya mbio mbio, mtu unaenda kukazi nini, lakini kukusa ingia hapana kuzobelea tu vile vya mbio mbio njuu weye usifanye hiyo nini, hiyo kazi.
Ni kali mwali moya. Sometime, unaona?
Unaona unakuta mwingine anatafuta tu kufanya vile vya mbio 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 njuu asifanye ile kazi.
Vya mbio mbio. Kazi.
Unaona, lakini kama mwenzako ashapata ile vibe ya kusema unakimbia kumupatia hiyo plaisir, basi njo kwenye unamkuta shakukauka hataki.
Tunaona pale vile ukishamfanyia hiyo massage unafaa kama tu sambra, unamwambia meno ni hivi namaliza nisha kufanyia massage, mwanamke atakubaka. Of course anapaswa kukubaka.
Hawezi kufanya ile massage kisha usimwingie. Hata nani atakusirikia.
Amina Alisema tu kama ni kumutizi, yani una blague tu na yeye, unamwambia bon, ça va, massage inaisha chérie. Ah, kolanda yo mabe. Unaona? Sasa inakuwa play mwa hivi, inakuwa donc kajeka mwa hivi, unaona? Inaleta mwa nani, mwa utamu.
Banaume ba Africain mu level up when it comes to love making, level up.
Level up, level up. Level up.
Panakuwa na complain, bandugu yangu. Mwache kucomplain.
Mwache kucomplain.
Small things. Nakati, oh, banamuke anahitaji tu tumavitu tudogo. Kama una na mafuta ya nani ya massage, nenda kakamata mafuta ya Sarta.
Yeah, ni tumavitu tudogo. Bien, unajua wapi tena?
Mafuta ile nini ni olive oil ya kupigia.
Kama mkalange.
No. It's better na kama ni pauvre. Hapa tuko nongela bantu benye beko na makuta.
Ah, mafuta ya massage ezalaka.
Tuko nongela benye bena makuta, benye beko kuna nini ku village abana makuta.
Pardon. Akamate Baby Johnson.
Benye abana makuta kuuza Baby Johnson, Beko nafuta Sarta ya kupika.
mafuta. Ah, wana bo see you. Hapo ndongo ngana si ngana Wana example na
Ile ni mafuta unaweza kumupakala bia nangala. Pomade. Unakumbuka ile message tulipata ya kusema mwanaume ana complain, anasema gisi tunakoka tunabambia o bashuke kule chini balambule babibi yabo tusa. Unakuta mwanaume haikwase habipendaki, anabipendaka kabisa abifanzie bibi yake, lakini anakutaka mkatikati ya migulu muko mweusi, make bweusi bakusema bule bwa mikulu isha kufrote, manake unakuta mwanamke iko rangi ingine, kisha mle mle mkatikati ya mikulu muko rangi moya hivi ya kinya.
Unasikia? Unakuta bwana anasikia ile inamkata kiu kwa Anaweza kufanya nini kwa hiyo nani situation?
Yenye anapasha fanya, anapasha
Haiko asema hampendaki bibi yake, ni ile tu akishaona pale déjà sentiment vinakatika.
Sentiment Vinakatika, hawezi lambula kitu. Kenye anapasha fanya, mwanamke anapasha enda kwa mganga, anaangalia gynécologue, anamaonesha hivyo vitu juu panaweza pakala pako crème zenye anaweza pakala binaisha. Kisha na ye akwe na propriété kule chini. Avale makola.
Manake Vinakuyaka njuu ya shipokuwa kustokuvala vitu vya right, eh?
Ya, unaona, naacha zile frottement zina vinacréer bunani Macouleur ingine vinacréer donc mwili unajinani, unajikunjakunja pana, donc pana transpire.
Couleur ingine.
Unaona, eh. Sasa akienda kwa mganga, aende kwa mganga muoneshe, kisha atamwandikia macrème ya kupakala eko. Après sasa naye juu abiéviter, anapasha kuwa navala collant ndani. Sasa yenyewe iko natembea, hizo frottement hazikuwi. Unaona, eh. Na anakuwa na habitude ya, donc il faut se laver bien, unajikosha mzuri, unakosha mzuri kule chini.
Fa mpeleke Umpatie conseil ya kusema mwende kwa daktari munjia mzuri.
Yeah, mwende kwa daktari.
Hatujue ka utampatia vyo namna gani, mais unaweza kumpatia atazame hii video, atapita na comprendre. Et puis munaviongea munjia mzuri, mnaenda kwa hopitali, watawapatia madawa za kupakala njuu hiyo macouleur zitoke zile za mkatikati ya migulu.
Tumie video, Nenda kwa
Huku vitu ya mingi, mama Chloe, venye vinatuma wanaume anafika kule chini kabisa na hamu inakatika.
Yeah, hamu inakatika, ya.
Unaona.
Ni kweli.
Kwa unakuta hauya nawa kale kaharufu bimamanyoa.
Inaleta Unaona, ndio maana il faut kuwa na Propriété pale unanyoa, una donc una samu ya mona munaacha tana hizo, donc unavala macollant kama unaenda nje, samu ya mona unaacha vraiment mpepekoti.
Unaona. Bimacouleur.
Umoni ufandi nayo na chambre na yo kaka unafunga mikono mpepekoti, mpepekoti, kama unajua kama panakuwa ma frottement ya mingi, majasho nini. Déjà kama kwa mnene, il faut kukoshaga tu pale chini bien. Unaona.
Si banene ilifo kunawa, kuvala collant, unavala nini nini ni tight, kukuwa mfupi, kukuwa mrefu, njuu ya kustokukuwa na hiyo Mafrottement zinaleta macouleur zingine sio mzuri, nakuta bwanako hamu inakatika.
Wa mfupi, Juu ya mafrottement. Sio mzuri. Unatia hata mapoudre.